Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Mimi nikwambie tu ya kwamba mambo sasa hivi yamekuwa mengi muda mchache. Mambo ni moto, mambo ni moto. Jamani, huku tuna masuala ya Mlela na Ebitoke. Huku kuna Idris Sultani pamoja na Baba K Gani, tunamzungumzia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kabisa Makonda jamani. Sasa hivi Alikiba naye ameamsha la kwake. Tunafahamu kabisa leo Chibu Chibudenga Diamond Platnumz alikuwa na press. Na press hiyo hapo ilikuwa inaelezea ama iliandaliwa rasmi kwa ajili ya Diamond Platnumz kufunguka kuelezea ni kwa nini show ambayo anataka kuifanya tarehe 9 mwezi wa 11 pale jijini Dizim Dar es Salaam imekuwa ni show fulani hivi ya kitofauti sana kwa upande wa TZ na Bongo kiujumla, ya kwamba atafanya mabadiliko fulani fulani. Sasa akawa anafunguka na kueleza mengi, utofauti utakao kuwepo kwa ile siku, kwa nini ameamua afanye hivyo, misaada ambayo amepanga kuitoa na show kwamba itaanza asubuhi si usiku, na mambo mengine mengi ambayo alikuwa yeye amewekea intention ya kuzungumza. Basi katika kuongea ongea bana, akafunguka na kuongea jinsi anavyotamani kwenye ile show iweje. Unaona kwamba kwenye ile show bana anatamani sana wasanii wawepo wote, yani hadi Harmonize, kina nani kina nani, wasanii wengi sana anatamani wawepo. Sasa katika kufunguka na kuzungumza ili aonyeshe kabisa kwamba yeye hana utofauti kabisa na wale wasanii ambao watu wengi sana wanaaminiki kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, Alikiba na Rich Mavoko wanakuto kuelewana. Kwa hiyo alivyofunguka na kuzungumzia kwamba hata Alikiba pia anatamani sana awepo kwenye ile show. Likaibuka jamani, Alikiba si akafunguka. Alivyoweza kufunguka katika akaunti yake inayojulikana kama Official Kiba akafunguka. Mimi nakunukulia jinsi ambavyo Alikiba aliweza kufunguka kwenye akaunti yake ya IG inayotambulika kama Official Kiba, akasema hivi: usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome tena. Unikome ikaandikwa kwa herufi kubwa sana kwa msisitizo. Unajua ukiwa unaongea kitu kwa msisitizo unatakiwa ukiongea kwa herufi kubwa, unikome. Alafu akaendelea, mimi naendelea kufunguka. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hata kuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha jema, unaona at Diamond Platnumz, alafu akaweka hashtag King Kiba. Watu sasa wakasema mambo si ndo mambo, mambo si yamekucha. Amkeni amkeni jamani, mji unazizima, mji umepamba moto, mambo ni mengi, muda ni mchache. Huku tuna Mlela kuachana na Ebitoke, huku tuna mambo ya Idris Sultani pamoja na Baba K Gan Paul Makonda, na sasa hivi Alikiba ameamua kumjibu Diamond Platnumz ki design fulani hivi kama ametuchanganyia mambo, mambo yamezidi kuwa mengi. Huku tena tuna mambo ya Zari Hassan Zari the Boss Lady akiendelea kuumiza umiza watu. Sasa story hii hapa ya Alikiba kufunguka na kumjibu Diamond Platnumz kutokana na yeye hapo kutoa tamko ya kwamba ana wish jamani, hata kwenye hilo tamasha la tarehe 9 mwezi wa 11 Alikiba aje pale alafu atumbuize. Akaamua kufunguka na kumjibu Diamond Platnumz akamwambia, chonde chonde baba jamani, usimletee mambo ya darasa la pili Alikiba, yeye hataki kabisa tena, anaomba amkome. Maana unajua ule mchezo wa darasa la pili unamuibia mtu penseli unaweka mfuko huko afu unamwambia ngoja nikusaidie kutafuta, mimi namjua ambaye ameichukua. Alafu mambo kama hayo hapo, yeye hataki. Alikiba ndo kasema tena amkome kabisa kwa herufi kubwa, na akasema ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo anavitambua lakini hataki kuvizungumza kwa sababu akivizungumza Diamond Platnumz atakosa mtu kwenye hilo tamasha, yani watu watasusia, wataweka mdosho, watakataa kwenda kwenye hilo tamasha. Kwa hiyo akafunguka na kudai kabisa kwamba amwache chonde chonde, mwanaume huwa azungumzi sana, mwanaume anazungumza mara moja. Na tunafahamu kabisa, unajua Alikiba amekuwa kama design fulani hivi amepoa sana, mambo mengi huwa yanaendelea ambayo yanamuhusu Diamond Platnumz huwa anafunguka, lakini huaga anaonekana kama design fulani hivi anambushiti afunguki, lakini leo ameamua, yamemfika mpaka watu wanauliza vipi. Mimi nataka nidondoke na comments za mafans ambao wao wenyewe wamestaajabishwa na ile ambalo Alikiba ameamua kufunguka na kulizungumzia kwamba jamani, maybe si account ya Alikiba, maana tumezoea Alikiba huwa si muongeaji, na ndio maana kuna ule msemo unaosema kabisa ya kwamba mtu mpole ni mpole kweli na ni mbaya kinoma noma. Yani akiamua siku kuropoka anaropoka, alafu anaropoka hutaamini, maana anakuwa ametunza mengi sana kwenye kifua. Bora mropokaji mropokaji, maana yeye anapita na yote, lakini yule ambaye ni mpole huwa anakaa anachambua. Kwa hiyo akitoa anatoa bomu.
Na bomu lenyewe linakuwa ni hatari, ndo kama hili ambalo ameweza kulitoa Alikiba. Kila mmoja sasa hivi ameshikilia hii story, na ndio story ambayo sasa hivi inaibeba Instagram, yani kwenye IG, social media nzima watu wanafuatilia sana hii story wakitaka kujua ni kwa nini mji umeamua kuzizima kiasi hichi, kwa nini Alikiba ameamua kufunguka. Na tumezoea Alikiba ni mmoja kati ya mtu ambaye huwa yuko cool sana, huwa amfuatilii sana Chibu, lakini sasa hivi ameona huyu ananizoea Hadi yeye mwenyewe amemwambia kabisa Chibu amkome, ingawa amemuishi tamasha jema, lakini bado hajafurahishwa, na ndio maana akaamua kudondosha kumjibu kabisa, kumuonyesha kwamba si kwamba yeye ni mpuuzi, alafu mwanaume huwa haongei sana, anaongea mara moja tu. Kwa hiyo yeye ndo akaonyesha hicho alichokiongea. Mimi nataka nidondoshe na comments za watu mbalimbali ambao wameamua kufunguka na wakafunguka sana kueleza jamani jinsi ambavyo sasa hivi mambo ni moto, mambo ni yako hot sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na watu kabisa wameshangazwa kwa hili ambalo Alikiba amefunguka, mpaka watu wengine wakawa wanafunguka na kusema jamani, maybe this one sio account ya Alikiba, maybe ameweza kuhakiwa na mambo mengine mengi, lakini hii ni account official kabisa ya Alikiba na in public kila mmoja anaitambua account hii ni ya kwake kabisa, na yeye ndiye amefunguka na ametype na akaweza kumreply Diamond Platnumz kwa hilo ambalo ameweza kufunguka. Huyu anajulikana kama Lulu Nation akaweza kufunguka na kuzungumza hivi: Alikiba jamani, ungesubiri la Meya kunenepa liishe, tuje la Idris polisi. Sasa na wewe umefumua, mtanifanya niwe chizi mbea mimi jamani. Akaweza kuweka vimoji vya kulia. Mwingine pia anajulikana kama Juma Lokole, tunamfahamu kabisa, anajiwakilisha kwa namba 2, akaweka vimoji vya kucheka kinoma noma, akaandika hivi: kama ni mimi ningekuwa mshauri wa Wasafi ningesema hakuna haja ya kuchukua wazee wa kina Bushman kwenye festival, maana wanapenda sana vita. Kwa hiyo akachukulia mfano kwamba Alikiba naye ni mmoja kati ya wazee hao. Unaona, huu ni ushauri wa Juma Lokole ambaye anajiwakilisha hivyo katika akaunti yake ya ukurasa wa IG namba 2. Huyu anajulikana kama I am Lolati Z anasema ui jamani, akanyanyua mikono, mambo ni moto. Mwingine pia huyu anajulikana kama Jurere Manga akasema mpaka bubu kasema ka na michezo ya darasa la pili mwenyewe hataki, alafu akaweka vimoji vya kucheka akasema ila mwenzangu leo umekuwa Mswahili eti ukanibia penseli alafu ukanisaidia kuitafuta. Akaendelea kucheka alafu akamalizia kwa hapo. Mwingine pia anajulikana kama Sam RF anajiwakilisha hivyo akasema mkimya akaongea jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Mwingine pia anajulikana kama Loerawa Wema anajiwakilisha hivyo akasema yani usi mwandiko wake kabisa, ameakiwa tu itakuwa. Unaona watu kama design fulani hivi hawaamini kabisa hichi ambacho Alikiba ameweza kufanya. Unajua Alikiba huwa anasifika sana kwa ukimya, anasifika sana kwamba si mtu ambaye anapenda sana kufuatilia mambo ya watu, na huwa akizungumziwa lolote lile ama lile ambalo linamuhusu huwa anapotezea fulani hivi. Lakini sasa hivi bana watu wamestaajabu. Mwingine pia anajulikana kama Mtenda JR akasema hivi, mzee baba nini tena, au umeshikwa sehemu zile jamani ambazo huwa hutaki kabisa kushikwa, ndio maana ukaamua kuliamzisha. Na akaweka vimoji vyake vya kucheka akasema picha limeanza tu, Sterling kafa kubabeki. Unaona, na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinazidi kuzungumziwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Mwingine akijulikana kama Shabjaja anajiwakilisha hivyo akasema leo umeongea Kiba, wamezidi kukushika sana wapuuzi, waambie na uswahili wao kabisa uwafikie. Jamani sasa hivi mji umetaradadi jamani, amkeni amkeni kabisa, mambo sasa hivi ni moto, muda ni mchache. Chibu sasa hivi mimi nikwambie tu ya kwamba Alikiba ameamua pia simlazie damu, maana anazidi kumfuatilia fuatilia. Unajua ilikuwa kama design fulani hivi Harmonize ameweza kuziba yale ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye amekuja, ndiye mshindani ambaye sasa hivi anaonekana kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini leo design fulani hivi kama leo Diamond Platnumz ameamua kumchokonoa na kumtafuta Alikiba, ndio maana ameamua kufunguka na kumjibu hivyo na kusema hivyo. Mimi sioni tatizo. Unajua katika bongo bana kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, na hivi vitu ambavyo vinaendelea vitarudisha nyuma sana mziki, na hauwezi kuendelea kabisa kwa namna hii jinsi ilivyo. Unajua Alikiba kama design fulani hivi anamchukia sana Chibu Chibudenga, na ndio maana tunasema kabisa ya kwamba mziki hautaendelea, maana wakiungana wakiwa kitu kimoja unaweza kufanya vitu vizuri. Kwanza ile roho tu ya kukaa na kumpenda mwenzio, kumchukulia poa, maana Diamond Platnumz mimi sidhani kama aliongea kwa kejeli, sidhani kabisa. Itakuwa ameongea kishikaji tu ili mambo yaishe nini, wafanye vitu, wafanye mziki, waingie kwenye soko.
Kwa maana yeye alisema kabisa kwamba yeye yupo kwenye media na yupo kwenye industry, lengo lake ni moja tu, kufikisha mziki mbali na kujumuika na wengine. Yeye hataki ubaguzi wowote, lakini imekuwa kama design fulani hivi Alikiba ameshindwa kumuelewa mwenzake. Kwa hivi ambavyo yeye ameamua kufunguka sasa hivi, kwa hiyo watu wakawa wanapata kushangaa zaidi kusema imekuwaje design fulani hivi kama Alikiba anazingua sana hivyo, ikawa kama style fulani hivi Diamond Platnumz ameongea kitu fulani ambacho ni cha kidosho kwa Alikiba, ndio maana akamjibu vile, ama imekuwaje? Kwani nini hasa ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye moyo wa Alikiba jamani? Si ache tu jealous bana, amue kabisa ku stay low, alafu afanye kitu kimoja tu na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz yeye sasa hivi ana makuu, ametulia kinoma noma, yeye anataka tu kufikisha mziki mbali, pia ana mshindani wake Harmonize. Alikiba aungane na Diamond Platnumz tu ili mambo yazidi kuwa fire, mambo yazidi kuwa moto, lakini ameonyesha kama design fulani hivi hataki, alafu hataki mdosho, ndio maana akamdondoshea Diamond Platnumz ilo pele jamani, ambalo kiukweli sasa hivi limempata mkunaji, ndio maana ameamua kufunguka. Mimi nilishakueleza mtu mpole au mtu ambaye si kiroporopo, siku akiamua kuropoka huwa anaropoka vitu vikali sana, na ndo kama hivi tumeanza kwa mkakaa. Alikiba ameweza kuonyesha jinsi ambavyo amechukizwa na hichi kitendo cha Diamond Platnumz kumweka hadharani, na akasema kwamba hii ni michezo ile ya darasa la pili, kuibiana penseli, alafu unamwambia mtu bana, mimi nataka kusaidia kutafuta penseli yako, kumbe ni wewe mwenyewe ndio umeweza kuificha ile penseli. Mimi nikwambie tu ya kwamba hiyo ndio story ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Alikiba kumjibu Diamond Platnumz na kuonyesha kabisa kukereketwa. Jamani, mkereketwa huyo akafunguka na kusema ya kwamba usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha lako hawatokuja. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha jema Diamond Platnumz, hashtag King Kiba, na watu wakafunguka. Comment ni nyingi sana, lakini mimi nimekusogezea yale ambayo ni ya muhimu zaidi ukapata kuyajua. Cha muhimu sana na wewe drop comment yako uzungumze kuhusiana na hili ambalo linaendelea sasa hivi na Alikiba kabisa kuamua kufunguka na kumjibu hivyo po Diamond Platnumz. Unahisi amefanya kitu poa au amezingua? Na hivi wakiendelea hivi kweli industry ya music itafika mbele ama ndio hivyo watazidi kulost kinomanoma na kurudi nyuma? Jamani, tukumbuke tu ya kwamba ukiwa na jealous kwenye kitu kimoja ama kwenye kitu ambacho wewe unakiamini huwezi kusuccess. Unatakiwa wivu uweke pembeni alafu mpige kazi. Hicho kitu ambacho huwa watu wengi wanazingatia, ili kusuccess lazima uweke wivu pembeni. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinomanoma. Kesho nao pia ni siku nitakusogezea mastori ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Mimi nikwambie tu ya kwamba East to West we the best. Bye bye.